Na mchezo wa leo kiukweli hakuwepo mchezo mrahisi, ulikuwa mchezo mgumu, lakini kwa maandalizi tuliyoyafanya, ukiangalia Simba ni timu kubwa na hususan michezo ya kimataifa tunaicheza kikubwa zaidi. Kwa hiyo tumeweza kupambana na alhamdulillah kiukweli tumepata matokeo mazuri.
Ndo ile tunaitaga super sub, unakaa nje unaangalia madhaifu ya mpinzani alafu baadaye unakuja unayatumia kunufaika nayo. Kitu gani ulikiona kwamba hawa mabeki wana makosa haya, mimi nikiingia nikayatumie kuifaidisha timu yangu?
Kwanza niweze kusema kwamba hii timu ya Nsingizini sio kwamba ni timu mbaya, ni timu nzuri, lakini kama ulivyosema kwamba mtu ukiwa nje lazima uangalie ndani timu pinzani wanachezaji, hususan kwa position yangu mimi. Na hivyo nimeona kwamba katika kitu ambacho mwalimu aliniambia kwamba wale mabeki ni wazito. Kwa hiyo ukijitahidi kwamba mipira nyuma mabeki itakurahisishia kupata nafasi ya one against one na goalkeeper na kuweza kutufungia goli. Kwa hiyo nimeweza kutumia nafasi hiyo na kweli goli la pili nimeshukuru Mungu ilikuwa kama alivyoniambia mwalimu na nimetumia nafasi vizuri, tumepata goli la tatu.
Muda mrefu hujafunga, leo umefunga tena magoli muhimu, magoli mawili ya kuisaidia Simba yako kunusa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwako leo ni siku ya namna gani? Ni kwa kiasi gani una furaha kubwa hii leo Kibu Denis?
Mimi niweze kusema kwamba sina pressure na kufunga. Na kufunga kupo, mimi ni mshambuliaji, siwezi kujipa pressure na kufunga. Siku zote nasema kwamba performance yangu mimi ni bora zaidi kuliko kufunga. Naweza nikafunga goli 4 lakini nisiperform vizuri. Lakini nikiwa na performance nzuri kila mechi nikipata nafasi ya kufunga nitafunga. Sio kwamba mimi siwezi kufunga au sijui kufunga, lakini nafasi ikija nitafunga tu.